Bwana asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye amesema nasi katika neno. Amesema vizuri kwamba watu tupandishe viwango vya imani ili tuweze kupewa siri katika kuishi kwetu, kufanikiwa kwetu. Tunafanikiwa kwa sababu kuna siri ambazo tumezijua. Ndio maana tunaongea leo hii, hakuna tajiri yoyote duniani mwenye pesa ambaye atakwambia siri zake kwamba mimi napata bilioni 10, bilioni 20 nafanyaga hivi, huwaga hawasemi. Na mara nyingi ukiona amesema ujue hapo alishafanya akamaliza akaachaga, mtu anakuambia. Lakini huko anasema hivi kwamba sisi tumepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa unavyozidi kumcha Mungu zaidi, Mungu anakupa nini? Siri za kufanikiwa. Kuna mtu anaitwa Suleiman, Mungu alimpa siri akamwambia hivi, jenga nyumba za kupangisha Israeli nzima, wananchi wote wapate nyumba za kupangisha. Ndio utajiri wa Solomoni upo katika nyumba za kupangisha. Aliambiwa tuna Mungu wajengee nyumba nchi nzima hii. Kuna mtu mwingine anaitwa nani yule Kaisani yule wa kule Misri, Farao. Farao alikuwa na kama kamtaa hivi, lakini angalia, Mungu akaachilia siri kwa Yusufu. Yusufu naye akazijua siri za mafanikio, akawafanya watu wote yaani ile nchi ambazo zinazunguka kale kamtaa, akakopesha watu fedha, alafu watu wakawa wanatumikia nani yule Farao. Ikatokea Farao akanunua nchi nzima ile kwa mkono nani? Wa Yusufu. Siri. Haleluya. Kwa na wewe ukiona kuna mahali upige hatua, ujue kabisa kuna vitu hujui. Kuna vitu hujui. Ukiona mwenzako kuna mahali anapiga hatua, kuna vitu anajua. Kwa hiyo kikubwa ni kujua siri. Hata hawa tunawajua hawa wa mtaani hawa wanaitwa Illuminati na hawa Freemason, wana siri zao za kufanikiwa na hawasemagi. Ndio maana siku ukajichanganya ukaingia kule ukajua mambo yao, siku unatoka wanakuuaga kabisa kabisa, wanakuua upotee. Ili nini? Siri zao sio kazisema. Hata pia ukienda serikalini hivyo hivyo, anaambiwa mtu anaapa kwamba nitatunza siri. Umeona eh? Nitatunza siri za hizo. Haleluya. Kwa hiyo mafanikio ni nini? Ni siri. Kwa hiyo wewe unatakiwa upambane, umche Mungu ili akupe siri ya kufanikiwa. Na hata muda huu tunaongea hapa, hata imetokea siku mkuja tumekaa wote hapa, nikakwambia ili ufanikiwe ufanye hivi. Sasa sio uende mtaani useme unajua mtumishi aliniambia nifanye hivi, ile nimekupa ni ya kwako wewe. Haleluya. Kwa sababu utakaposema wenzako watajua wakae kwenye nafasi gani wafanye ufanikiwe. Haleluya. Kwenye ile Waefeso 6:12 anasema vita vyetu au kule kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, juu ya mapepo wabaya, wakuu, wafalme wa kuzimu. Kwa hiyo sisi kumbe watu wa Mungu tunapigwa vita. Wewe hapo umekaa vizuri, umetulia hapa, kuna watu huko wanahangaika, wanakupiga vita usipige hatua, wanakupiga vita ndoa yako isisimame, wanakupiga vita kiuchumi usisimame. Kama ni mtumishi wa Mungu, kama mimi hapa mbele, wako wanaonipiga vita nisisimame, wanapiga vita mpaka na nyie hapo wote, hawa watu wasimame. Kila mtu hapa ana vita. Unaweza ukaona hauna vita, unayo, ila siri za vita watu huwa wanajifichaga. Ukitaka kushinda vita yoyote katika ulimwengu wa roho usionekane. Na wale pia wanajua tumzuie huyu, wanajifichaga. Sasa wewe ambaye ni wa Mungu, sasa Mungu anakufunulia kwamba sikiliza, ni hivi, kuna vita inaendelea hapa, kaa hivi, tembea hivi, piga hawa wafalme, piga hawa wakuu, piga haya mapepo. Shangaa tu mfanyaje, umevuka. Kwa sababu gani? Umejua siri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima upambane uzijue siri za ufalme wa mbinguni za kufanikiwa. Anasema nimeweka hazina katika giza. Kwamba kuna hazina ambazo Mungu amezificha. Kusikia giza ni maficho, zimefichwa. Utajuaje? Ni wewe kumcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tuongeze kiwango cha imani ili nini? Tuweze kuona. Haleluya. Narudia tena, tuongeze nini? Kiwango cha imani. Unapokuwa na imani ni sasa na mtu ambaye labda mama yetu hapa, umeona amevaa miwani eh? Yaani huu ni mfano, mama amevaa miwani, maana yake hapo ana imani. Kuna vitu yeye akiangalia anaweza akaona vizuri. Sababu gani? Ana miwani ambayo inafanyaje na inavuta, akaona. Sawa?
Kuna mtu mwingine anaweza kawa amevaa labda miwani ile ya jua nyeusi. Maana yake vitu vyote anaona ni vyeusi. Sisi wengine hatuoni ule weusi. Kwa hiyo kiimani ukikaa vibaya, kuna vitu utaona wewe kwako ni vibaya, kwa wengine vile sio vibaya. Ndio fursa yao ya kufanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa uvae miwani yako sawa sawa ili uone visivyoonwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wale ambao huwa tuko kule YouTube, kuna video ambayo jana nimeiachia. Wangapi tumeona? Wale ambao tuna smartphone, kuna video ambayo kule nimeachia ya unabii. Na leo pia nataka tutaombea ile swala. Wangapi tumeona? YouTube. Tumeona eh? Wangapi wengine? Bwana asifiwe. Haleluya. Na kama kwenye ile group letu la huduma ya Kristo, kama haupo, uhakikishe unatupa namba yako tukuunganishe ili tukika video kule uweze kuziona. Nimetoa kule, Mungu alinionyesha kuhusu habari ya hii nchi, kwamba watu wa Mungu tunakoelekea tunakwenda kupata maonevu makali sana. Tunakwenda kuishi maisha ambayo ni mabovu mno. Kule nimeelezea vizuri na Mungu akatoa solution kwamba Mungu kuna mtumishi wake ambaye ndio anatakiwa ainuke awe president, awe rais wa hii nchi. Lakini otherwise huyu mtu kama asipokuwa rais, watu wa Mungu wale ambao hawapendi dhambi, hawapendi wizi, hawapendi dhulma, hao ni watu wa Mungu. Unajua tusiseme mtu wa Mungu kidini. Kuna watu wanaelezea utu wa Mungu kidini. Mtu yote ambaye hapendi wizi, hapendi uwaji, hapendi dhulma, hapendi matusi, yaani hapendi ile yote ile, huyo ni mtu wa Mungu na anamtumikia Mungu. Kuna watu wanaishi kwa dhulma, ndio? Kuna watu wanaishi kwa wizi, kuna watu wanatapeli. Huyo mtu anamtumikia nani? Shetani. Sasa hao watu ambao na Ibilisi, Ibilisi anainua mtu wake aje aingie atutawale. Na Mungu ametoa solution kwamba kuna mtumishi ambaye yeye anatakiwa awe rais baada ya Mama Samia. Sasa mimi sijui kama ni 2025, sijui kama na 30, sijui, lakini baada ya mama. Kwa hiyo akifanikiwa kuingia mtu yule wa shetani, tumeisha. Na huyo mtumishi ni Josephat Gwajima, ndio ambaye anatakiwa awe rais wa hii nchi. Mimi sio mtu wa kanisa lake, mimi sio muumini wake, hatujuani hata kihuduma, huduma ambazo yeye anafanya na sisi hapa ni vitu viwili tofauti. Lakini Mungu amesema tena kabisa kuonyesha kwamba sasa hivi amefungika, kafungwa, hawezi kutetea hata katika uhalisia. Tuondoe tu katika tuache mambo haya ya udini, si ndio? Kwa hiyo Mungu amesema kwamba mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima anatakiwa yeye ndiyo mtetezi, na ndani yake Mungu ameweka haki, ameweka na utetezi kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa hiyo yeye ndiyo president baada ya Mama Samia. Haleluya. Sasa anakuwaje yule jamaa? Ni sisi kumuombea afunguke. Amefungwa yule baba, amefungika. Leo tunaongea hapa, hata kuongea yule bwana hawezi kuongea, hawezi kutoa, hawezi kusema. Sasa tunapoongea hapa kafungika. Ibilisi amemfunga. Mimi na wewe tumuombee Mungu amuinue. Haleluya. Kwa hiyo leo tutakwenda kuiombea, lakini pia tutaombea na watu wote wa Mungu tulioko ndani ya kanisa na hata wale ambao wako nje ya kanisa ambao wanaishi kimungu. Kuna watu bado hawajapata madhabahu sahihi ya kuabudu, wapo, lakini hawaamini katika ubaya, wanaamini katika wema. Kuna watu wanachukia ubaya sana, lakini hawajapata sehemu sahihi ya kwenda kukaa. Mungu awape sehemu sahihi ya kwenda kukaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuliombea hilo na tutasimama katika mistari ile ya Esther. Esther Mungu alimuinua kuingia katika ufalme kwa ajili ya kuokoa nani? Wana wa Israeli wale. Haleluya. Ila yeye sio Esther, yeye ni mwingine. Haleluya. Kwa tutakaa katika ile mistari. Kuna mtu anaitwa yule nani yule mfalme wa kule Israeli anaitwa Ahasuero. Alikuwa na mke wake anaitwa nini? Vashti. Ahasuero amefanya party vizuri kabisa vizuri, akaona amuite mke wake ili aje amtambulishe. Wife akakataa.
Alivyokataa tu, kumbe ndio tiketi ya kufanyaje? Ya kuachia kiti cha umalikia ili Esther aje akae. Bwana asifiwe sana. Mungu alijua kwamba hivi hawa wana wa Israeli wanakwenda kuteseka. Ibilisi atainua utawala ambao utaua hawa watu. Kwa hiyo akajenga mazingira, Vashti anaitwa na mfalme anakataa ili Esther aingie pale, alafu Waisraeli wakombolewe. Na ni kweli Mungu akamuinua Esther. Lakini Esther anawaambia watu, mtafunga siku 3 na tutaomba ili nitakapomwendea mfalme nikimueleza haya mambo aweze kuelewa. Na sisi tutaomba ili haya tunayoongea hapa yaweze kutimia. Bwana asifiwe. Haya, kuna utaratibu ambao tuliweka hapa wa maombi ya ishara. Utaratibu wa maombi yale ya ishara, utaratibu wa bahasha, na tumetoa bahasha namba. Haleluya. Kuhakikisha ile namba tuliyokupa hakikisha huisahau. Haleluya. Baadaye tutaanza kufundisha. Tutasema kwamba Mungu atakapofungua katika uchumi utaweka zaka kwenye ile bahasha. Alafu ukija hapa nitakupa bahasha nyingine ambayo tayari ina namba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna utaratibu huo. Kuna leo pia tutaomba. Kwa nini zaka? Kwa nini tumesema zaka yani isiwe tu sadaka yoyote? Kwa nini zaka? Kwa sababu zaka inalenga uchumi. Katika nguzo za utawala wowote wa familia, sawa sawa, wa nchi, nguzo ya kwanza nini? Ni ya uchumi. Hata Mungu amesema hivi, mtafanya kazi siku ngapi? 6. Maana yake ni katika uchumi. Jamani, kuna vitu kwenye maisha yako huwezi kuvisolve kama huna pesa. Viko. Kuna vingine tutakuombea hapa, kuna vingine lazima uwe na hii. Sawa sawa. Kwa Kristo lazima muwe na nini? Nafanya hivi. Muwe na nini? Muwe na hii. Hii inaitwa nini? Hela. Sawa sawa. Sasa utaratibu wa kimungu ukoje? Maana yake katika kila mazao unayovuna lazima uweke sehemu ya 10. Hata Yesu pia alikuja akasema hivi, mmepewa bure, toeni bure. Akasema, hebu tusome Mathayo 10 mstari wa 7. Anawaambia wale mitume 70 na wale 12, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Anasema poozeni wagonjwa, yani ponyeni, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mpate mmepata bure, toeni bure. Umeona eh? Kasemaje? Toeni nini? Pepo. Hapo hajaongea uchumi. Yaani vya bure amevisema kwamba hivi hivi mtavipata bure. Akataja hapa kwamba poozeni wagonjwa, wagonjwa wanatakiwa waponywe bure. Ukiona kuna mtumishi huko anakuombea ugonjwa wako kwa hela, kimbia. Kimbia, kimbia. Unaumwa, labda kichwa kinakuuma, au una kansa au una nini, anakuambia sijui weka mbegu ili upone ugonjwa. Yesu anasema hivi, mtu yote magonjwa ni nini? Mmepewa bure hiyo karama, ni free. Haleluya. Anasema fufueni wafu. Ameongea pastor hapa kuhusu habari ya ufufuo. Anasema nini? Free. Takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Tena anawakanya, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa wala mishipini mwenu wala mkoba wala safari. Unaelewa eh? Yesu ametengeneza nini? Utaratibu. Wewe unatakiwa kufuata nini? Utaratibu. Popote unapokwenda, kanisa lolote, huduma yoyote, ukiona unaombewa kwa hela, nakwambia hivi, kimbia. Hapo kuna nini? Kuna biashara inafanyika. Kuna biashara inafanyika. Ukiona unauziwa maji, unaambiwa haya maji ni maji ya upako, ni shilingi 30,000, 20,000. Kimbia. Hakuna hicho kitu. Wakristo tunaishi kwa kufuata nini? Biblia. Katiba ya Kristo ni Biblia hiyo. Biblia imekataa. Kwa ukiona una labda mapepo yamekuvamia, umeenda kwa mtumishi akwambia hata unajua hapa inabidi sasa kuondoa pepo, hebu toa sadaka sijui ya kuondoa pepo. Run away, kimbia. Haleluya. Sadaka ambayo hapo utatoa ni ya shukurani tu baada ya kupona. Sawa sawa, umeombewa, umepona, Toa sadaka ya nini? Ya shukrani, lakini sio hizi ambazo wanafanya fanya huko mtaani huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa ukienda kwenye Luka, hebu tufungue kitabu cha Luka. Luka 22. Mstari wa 35 nikuonyeshe umuhimu wa zaka ukoje. Anasema akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu? Mlipungukiwa na kitu? Wakajibu wakasema la. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na achukue mfuko na mkoba vivyo hivyo hivyo hivyo, na asiye na upanga na auze joho lake akanunue, kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa. Kwa hiyo katika yale ambayo Bwana amesema ni ya bure, lakini ukija kwenye yale ambayo yanahusu mfuko, mkoba, yani uchumi hapo. Yaani unasikia? Bwana asifiwe sana. Ukisikia uchumi lazima tuongelea ghala hapo unaitwa mfuko, alafu kuna mkoba, mfuko mkubwa, mkoba mdogo, uchumi binafsi na uchumi shiriki. Wale ambao mnafuatilia kule kwenye YouTube mafunzo yangu ya uchumi. Kuna uchumi binafsi na uchumi shiriki. Uchumi shiriki ndio pale ambako mtu anaajiri na kadhalika. Anasema ikifika wakati huo kila mtu ashike mfuko. Haleluya. Pia tumalizie basi hapo kwenye hii Luka 11:42. Okay, anasema hivi, ole wenu. Huyu ni Yesu anawaambia wale Mafarisayo. Nianzie 41. Anasema, lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Yesu anawaonya Mafarisayo, anawaambia ole, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoza zaka na minana na michicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya hayo kwanza, bila kuacha hayo ya pili. Mafarisayo walikuwa wanachukua zaka ya mchicha, yani sehemu ya 10 ya kila kitu kama cha kwanza. Lakini kumbe cha kwanza takiwa mambo ya adili, alafu ya pili yake ndio nini? Zaka. Kwa nini zaka? Uchumi. Ukitaka kuinua uchumi au maombi ya uchumi yanakwenda na nini? Na zaka. Narudia tena, mnisikilize. Maombi ya uchumi yanakwenda na nini? Na zaka. Sehemu ile ya 10. Ukitaka upande viwango uende uende uende, hakikisha unaomba kwa nini? Kwa zaka. Yaani ndio utaratibu ambao Yesu ameusema kwamba ukitaka upande viwango vya uchumi, tembea na nini? Na zaka, utaona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kuomba hapa sasa kwa wale wote ambao walitoa zaka hapa katikati hapa, na tumeweka taratibu kwamba tutakuombea kwa bahasha ile, alafu tunakupa na mali. Nilifundisha vizuri kwamba roho na kuna roho ya Mungu inakaa juu ya uso wa maji. Ile roho ukiamuru inakwenda kuumba chochote kwenye maisha yako. Kwa kama una mpango wa kuwa millionaire na mpango wa kuwa billionaire, fuata hii. Fuata, umefanya shughuli zako vizuri, umepata shilingi zako 2000, toa ile 200. Usije ukaona ile ni ndogo. Ile ndio inagusa moyo wa Mungu. Yaani sadaka ambayo inaanza kumgusa Mungu inaanzia sehemu ya 10, na Mungu ameishia 15%, asilimia 15, ambayo hiyo ni ukombozi basi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Umepata milioni 1, toa hiyo 100,000. Umepata milioni 100, toa milioni 10. Usije ukaona milioni 10 ni kubwa. Jinsi unavyotoa na kutoa, utaona unapanda viwango. Huko ndio kumcha Bwana. Utaona tu mwenyewe. Mimi nasema hivi, naambiaga watu, kuwe na imani ya nani? Ya Tomaso. Na Mungu ameruhusu, nijaribuni kwa njia hii, si ndio? Jaribu, alafu utaona. Yaani jaribu. Unajua wakati mwingine jaribu. Yaani wakati mwingine ili ujionee. Hebu jaribu tu, test, jaribu tu. Leo napata shilingi 1000, hebu ngoja nitoe shilingi 100 hii. Jaribu tu. Alafu toa ile 100. Alafu tuombee hapo. Utaona kesho umepata shilingi 5000. Toa ile 500. Jaribu tu, umeweka. Kesho kutwa mwana 10,000, utaona unapanda.
1,000, unaenda 10,000, unaenda 100,000, unaingia milioni, unaingia si milioni 10, unaenda milioni 100, unaingia kwenye B, unaenda. Jinsi unavyopanda, endeleza uaminifu, utaenda mbali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi tunataka kwenda mbali? Tunyoshe mikono. Anayechelewa kunyoosha maana yake anataka kuwa karibu. Bwana asifiwe sana. Basi kama wote hapa tuna malengo ya kufanikiwa, jamani, tunataka kufuta umasikini ndani ya kanisa. Sawa sawa? Tunataka kufuta umasikini humu ndani, tufute umasikini, tufute, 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 tuondoe, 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 tuondoe kabisa. Tunaondoaje sasa? Kanuni ambayo Yesu ametupa. Zaka, adili. Ukitoa zaka ukamaliza, kaa kwenye maadili. Una ndoa yako, kuna maadili ya ndoa. Sawa? Umetoa zaka vizuri kwenye uchumi, kwenye maadili ya ndoa kakae. Wewe kama mwanamke katika ndoa, ndoa inasemaje? Mama kwenye nyumba kama mke, kaa kwenye kuwa mke kwenye ndoa yako. Wewe ni mume, kaa kwenye kuwa mume. Usihame nafasi. Wewe mume unaenda kuwa mke. Au mke unataka kuwa mume. Kaa kwenye posisheni yako. Wewe ni mtoto, kaa kwenye nafasi yako ya kuwa mtoto kwenye familia. Maana kuna baadhi ya familia zingine mtoto ndo anataka kukaa kwenye nafasi ya baba yake au ya mama yake. Kaa kwenye nafasi yako, utaona utakwenda mbali zaidi. Ukiwa mtumishi wa Mungu hapa kanisani hapa, kaa kwenye utumishi wako. Labda ni katibu wetu kule Huduma ya Kristo, kaa kwenye ukatibu wako. Ni mwenyekiti, kaa kwenye mwenyekiti wako. Ni mweka hazina, kaa kwenye hazina yako. Ni mchungaji, hivyo hivyo. Kila mmoja hapa kaa kwenye nafasi yako vizuri. Alafu mimi baadaye unihukumu.
Umesema hivi, nikae kwenye nafasi hii, nimekaa alafu sioni. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine hatufanikiwi kwa sababu gani? Hatukai kwenye nafasi, hatukai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tutaanza leo na maombi kwanza ya kuna wenzetu inabidi leo tuwarudishe katika kundi. Haleluya. Kuna rafiki yangu pale Filimo, tutamwombea na yeye sasa leo. Kuna kipindi fulani nikamwambia alikuwa kwenye hapa, na baada ya hapo tutaendelea. Naposema hivi ndugu yangu karibu hapa mbele sasa hivi. Karibu hapa mbele. Tunaomba sponji lile, pige magoti vizuri hapa. Sisi wengine wote unafunga macho alafu unanyosha mkono. Unanyosha mkono hapa mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako kwa ajili ya mtumishi wako ambaye siku ya leo amekuja kujiunganisha na madhabahu hii itwayo moto. Madhabahu hii ni baraka zako. Madhabahu hii ni uzima wako. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Bwana Yesu, niko mbele ya uso wako, naomba sasa nguvu zako zikaingie ndani yake sasa. Ile nguvu yako ya madhabahu hii hapa huduma ya Kristo, ile nguvu yako katika huduma ya Liseta ikaingie ndani yake sasa, ikimtengeneza, ikimtengeneza, ikitengeneza maisha yake, ikatengeneze familia, mahusiano yake yakatengenezwe kwa jina la Yesu Kristo. Majini, mapepo ambayo, uchawi ambao umemfuatilia, kila aina ya ufalme wa giza ambao umemfuatilia ili asipige hatua kwenye maisha yake, kuanzia sasa ninamuondoa katika jina la Yesu Kristo na kuunganisha na madhabahu ya mbinguni yake Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Pokea upako, pokea upako wa baraka, upako wa kufanikiwa yako. Mikono yako miwili naomba unyoshe juu kwanza. Ndio. Baba Mtakatifu, niko mbele za uso wako, ninaomba kwa ajili ya hii familia. Bwana Yesu, wewe ndio ambaye uliachilia haya matengenezo. Asante Bwana Yesu kwa kuwapenda. Asante Yesu kwa kuwatunza. Bwana Yesu, nakushukuru pia kwa ajili ya mioyo yao, maana ndani yao umeweka mioyo ya ushujaa, ndani yao umeweka mioyo ya matengenezo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili yao. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, naomba sasa ukawainue katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Nafuta kila maneno ambayo